Amani ya Bwana iwe nawe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu umzima na unaendelea vizuri. Leo nina ujumbe ambao nataka kukushirikisha, na ujumbe huu nimeupa jina la Je, una taa, una mafuta au una taa na mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Naomba katika kukuambia huu ujumbe, tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 25. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 25, utakuta habari ya wanawali 10. Biblia imewagawanya wanawali hawa 10 katika makundi mawili. Kundi moja lina wanawali watano na la pili lina wanawali watano pia. Lakini limewagawanya kama wanawali watano wapumbavu na wanawali watano wenye hekima au akili. Na ikumbukwe wanawali hawa wote kabla muda haujaongea, wote walikuwa na sifa zinazofanana, kwa maana walikuwa na vigezo sawa ukiwaangalia. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Biblia imewatanabaisha kama wanawali mabikira. Kwa maana hiyo walikuwa ni wasafi, wanawake au mabinti ambao hawajamjua mwanaume. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, wote walikuwa na taa. Na sifa ya tatu, wote walikuwa na mafuta. Kwa hiyo walikuwa ni mabikira, wana taa zenye mafuta, lakini muda ulikuja kuwapambanua. Si unajua mambo mengi yamefichwa kwenye muda. Unaweza ukatazama jambo ukaliona liko sahihi, au ukamwangalia mtu ukamwona kama mtu ambaye ni mwema, mzuri au mbaya, lakini muda huwa unaongea yote. Bwana Yesu asifiwe. Katika muktadha wa kibiblia, ikumbukwe kuwa taa ni neno la Mungu. Kwa hiyo wanawali hawa, ikiwa tukisema ni Wakristo wa sasa hivi, basi wanawali hawa wote walikuwa wamejawa neno la Mungu. Kwa nini nasema taa ni neno? Tukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 105, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kwa hiyo wanawali hawa kuwa na taa inamaanisha walikuwa na neno la Mungu. Kama ni waamini, basi walikuwa wamejawa neno la Mungu. Watu wanaolijua neno la Mungu, watu wanaoliishi neno la Mungu, hawa ndio wanawali wale 10. Wote walikuwa na hii sifa. Lakini pili, tunaona wote walikuwa na taa lakini zina mafuta, zinawaka. Kwa hiyo pia kutokana na muktadha wa kibiblia, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kuna maandiko hapa unaweza ukayasoma wewe kwa muda wako, lakini baadhi tutayapitia. Soma kitabu cha Isaya sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza pale kushuka kidogo, utaona inaeleza, anasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Luka pia, Luka kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 inasema hivyo hivyo, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Lakini ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, halafu ukaruka ukasoma mstari wa 27, halafu pia ukasoma kitabu cha Yohana sura ya 14 26 mstari wa 26, utajifunza kitu kwamba mafuta yanayozungumziwa ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na tusome sasa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na mstari wa 27. Anasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Mstari wa 27, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Ninataka uweke mkazo kwenye mstari wa 27. Halafu kuna kitu nitakuja kuonyesha tukisoma Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa maneno haya ukiangalia kwa makini utaona kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, anasema mafuta yale mliyoyapata yanakaa ndani yenu, na hayo mafuta ndiyo yanayotufundisha kwa habari ya mambo yote. Kwa hiyo kazi ya mafuta ni kufundisha. Lakini ukija kwenye sura ya 14 ya kitabu cha Yohana mstari wa 26 utaona Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha mambo yote. Kwa hiyo unaona mafuta ni Roho Mtakatifu, maana ndiye huyo anayefundisha, ndiye huyo anayetusaidia. Kwa hiyo tunaposoma kwa habari ya wanawali 10 katika kitabu cha Mathayo sura ya 25, tunapoambiwa wale watano wapumbavu walikuwa na mafuta kidogo, walipoishiwa wakaambiwa na wenzao wenye mafuta kwamba waende wakatafute wanaouza wanunue huko. Ina maana kwamba haya mafuta ni Roho Mtakatifu kwa kanisa la sasa, kwa Wakristo wa sasa. Tukijifananisha na wanawali hawa 10, ina maana haya mafuta ambayo wanawali hawa watano wengine waliishiwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa, Wakristo tunatakiwa tuwe na taa ambayo ni neno la Mungu, yaani sheria za Mungu. Lakini tunatakiwa tuwe na mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu anayetufundisha mambo yote, anayetusaidia, msaidizi. Sasa kuna tabia imejengeka katika makanisa au miongoni mwa waamini wengi wa sasa kuona kwamba pengine neno la Mungu ama sheria za Mungu zilipitwa na Agano la Kale. Wengi wanawaza hivyo na wanajua hivyo. Utawasikia wakisema sisi hatuko chini ya sheria. Sasa unaweza ukashangaa kwamba hao hao wanaosema kwamba hatuko chini ya sheria wanashindwa kuelewa kwamba sheria iliyozungumzwa sio sheria ya Mungu, sio hamko chini ya sheria ya Mungu, ila hamko chini ya sheria za dunia, kwa sababu nyie hamwenendi sawasawa na dunia. Sasa kwa mfano, sheria ya adhabu ya kubaka ni miaka 30 jela. Wewe mtu ambaye unamwamini Mungu na unaifuata sheria ya Mungu, inakuhusu vipi hiyo? Unawezaje wewe ukabaka wakati unafuata sheria ya Mungu? Sheria ya Mungu haikuruhusu wewe kubaka, wala ukienenda sawasawa na sheria ya Mungu hutobaka. Kwa hiyo hauko chini ya sheria ya miaka 30 jela. Hiyo ndio maana ya lile andiko. Sio kwamba hauko chini ya sheria ya Mungu. Wawezaje wewe kwenye kanisa lako ukawa na sheria na miongozo na katiba, halafu Mungu awe hana sheria? Una akili wewe? Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa ndani yako. Sheria ya Mungu iko pale pale. Sheria ya Mungu ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kama kanisa kuwa na neno la Mungu. Neno la Mungu na likae ndani yetu kwa wingi. Neno la Mungu ndiyo taa. Tukiendelea kumsubiri bwana harusi, sisi wanawali ambao ni Wakristo, ambao ni watu binadamu wa sasa, tukiwa katika hali ya kumngoja bwana harusi ambaye ni Kristo, tunatakiwa tuwe na taa, lakini tuwe na mafuta ya kutosha. Kwa hiyo usijidanganye kwa sababu unanena kwa lugha ukapuuza neno la Mungu, ukapuuza sheria ya Mungu. Tambua kwamba bwana harusi Yesu Kristo akija hautakwenda. Ukijidanganya kwa sababu eti una neno, una taa peke yake, hauna mafuta, hauna Roho Mtakatifu, bado huna sifa ya kumlaki bwana harusi na hautoweza kuingia harusini. Hivyo ni wajibu wako kujichunguza. Je, una mafuta au una taa au una vyote? Yaani una mafuta na taa. Tunapaswa kuwa na vyote, mafuta na taa, tena mafuta ya kutosha. Kwa maana wale wanawali 10, watano wote walikuwa na mafuta, wote walikuwa na taa, lakini wanawali watano walionekana wapumbavu kwa sababu hawakuwa na mafuta ya ziada. Hivyo yale yaliyokuwa yakiendelea kuwaka kwenye taa wakati wakimngoja bwana harusi yalipoisha, basi hawakuwa na namna nyingine bali kwenda kutafuta mafuta mengine. Na kwa kuwa hawakuwa na ratiba kamili ya bwana harusi atakuja saa ngapi, walipoondoka kumbe bwana harusi akawa amekuja. Kwa hiyo akawa wamechelewa, na hivyo hawakuweza kushiriki kwenye ile harusi, hawakuweza kushiriki kwenye ile karamu ya harusi kwa sababu tu walikuwa na mafuta kidogo. Ubikira wao, kujitunza kwao, kutowajua wanaume hakukuwasaidia wao kuingia kwenye karamu pamoja na bwana harusi, kwa sababu tu walikosa mafuta. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingi, unaweza ukatenda mambo mengi, lakini ukikosa neno, lakini ukikosa Roho Mtakatifu, kikawa kizuizi cha wewe kushiriki kwenye sherehe ile ya pamoja na bwana harusi. Bwana Yesu.